Wakati tukiwa tunaendelea kupata taarifa mbalimbali na habari tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu hapa 2020 kuhusiana na matokeo ambayo yanatangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania, ambapo kura zilizopigwa na watu ambao wameshinda katika baadhi ya maeneo, majimbo tofauti tofauti na kura za urais hapa Tanzania. Basi ni kufahamisha ni hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na matokeo hayo. Of course tunafahamu Professor Jay ni mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye amekuwa akiongoza jimbo la Mikumi kwa miaka 10 ambayo imepita, lakini pia sasa hivi imeonekana pia amezidiwa. Taarifa ambayo ipo ni kwamba Professor Jay amepigwa chini katika jimbo la Mikumi na Dennis Lazaro wa CCM ambaye pia amemshinda Joseph Haule ambaye ni Professor Jay. Katika jimbo hilo watu wengi waliojiandikisha kwenda kupiga kura na waliopiga kura ni asilimia 41.2.7 pekee, yani ni zaidi ya nusu ya watu hawajapiga kura wale ambao walijiandikisha. Dennis Lazaro yeye kapata kura 31,411 na Joseph Haule ambaye ni Professor Jay yeye kapata kura 17,375. Kwa hiyo moja kwa moja inaendeleza taarifa hizi ambazo zinatokea sasa hivi kwamba CCM inazidi kuongoza katika baadhi ya maeneo na kuweza kuwaondoa kushinda baadhi ya maeneo pia, kitu ambacho pia kinaendelea kuzua gumzo kubwa sana, lakini ndio taarifa ambazo zipo sasa hivi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye uchaguzi huu mkuu na matokeo ambayo yanatangazwa. So Professor Jay amepigwa chini kwenye upande wa ubunge jimbo la Mikumi kule Morogoro. Hiyo ni taarifa ambayo nimekufahamisha. Lakini pia Sugu naye amepigwa chini kule katika jimbo la Mbeya mjini na Tulia Ackson. Lakini pia kuna majimbo mengine ambayo kule Tarime umepigwa chini wakina Esther Matiko. Lakini pia kuna sehemu tofauti tofauti pia watu wameng'olewa kwenye ubunge wa jimbo hilo ambao ameongoza kwa miaka kadhaa ambayo imepita. Kwa hiyo sasa hivi macho ya watu wengi sasa hivi yapo katika jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam, watu wakisubiri kuona ni nini ambacho kitatokea pale Kawe, wakati Josephat Gwajima pia akiwa ni miongoni mwa wagombea, lakini pia Halima Mdee alikuwa akiwakilisha chama cha Chadema, na tunasubiri kuona matokeo yako vipi, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatangaza matokeo hayo, na tunazidi kupokea taarifa mbalimbali kuhusiana na matokeo ya uchaguzi katika sehemu tofauti tofauti hapa Tanzania. So tutakufahamisha kadri siku ambavyo kadri muda unavyozidi kwenda na kadri ambavyo matokeo yanazidi kutoka kupitia Jay Media. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.